Jina la Mungu wetu libarikiwe tena.
Amen.
Niko nawasalimia kulipitia jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nashukuru mchungaji kunipatia mimbari yake kwa kuweza kuleta neno la Mungu. Bwana akubariki.
Amen.
Basi kwa kwanza tutasimama sie wote kwa kusoma neno la Mungu. Msomaji tutatukamatia kitabu ya Yohane, Jean Evangile, Yohane 14 mstari wa 5 mpaka ya 7.
Injili ya Yohana. Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Tomasi akamwambia, Bwana, hatujui pahali unapokwenda, na tutajua njia ya namna gani?
Amen.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hakuji kwa Baba ila kwa mimi. Kama mungalinijua mimi, mungalijua Baba yangu vile vile, na tangu sasa mnamjua na mumemwona. Amina.
Damu ya Yesu, oh, damu ya Yesu, kweli damu ya Yesu, oh, ya Yesu, oh, damu ya Yesu, oh, oh, damu oh, makila na Yesu, oh, makila na yo, oh,
Haleluya.
Baba, damu yako ndio uzima yetu, damu yako ndio uponyaji wetu, damu yako ndio utakaso wetu. Asante kumwanga damu yako kwa ajili yetu. Kama tunakuwa kenye tuko ni kupitia damu Bwana, na kitu kimoja, rehema yako ingali juu yetu. Utubariki, uongoze ibada huo. Kipindi ya neno hili si kipindi ya mwanadamu, si kipindi ya malaika. Malaika hatafanya kitu, lakini ni kipindi ya Roho Mtakatifu. Ulisema siku za mwisho roho yako atakuwa mwalimu. Tunaalika mwalimu basi akuja anje mwanzo ya neno lako kuitafasiria ni wewe mwenyewe Bwana. Uzuri unasema maandiko linaua, lakini roho anapatiza uzima. Acha roho afanye kazi. Tumia midomo yangu Bwana, sijue kusema, lakini unitumie. Utakaponitumie ni uzima kwa wana wako. Bariki wana wako. Neno hili likuwe na nguvu ya kuponya magonjwa miongoni mwetu. Mtoto wako wanakuya wenyewe niko wagonjwa Baba, kwa kupigwa kwako tuliponyeshwa. Ponyesha kila moja mwenyewe kuandika apate uponyaji. Neno hili likuwe dawa kwake na utusamehe dhambi zetu. Tubariki Bwana, mjini Yesu Kristo, amina. Tunaweza keti na Mungu awabariki. Nashukuru tena tupate kuonana pamoja na tutasimuliana, tutasalimiana sana kupitia tu maneno ya Mungu, na Mungu aweze kuwabariki. Amina. Kinye niliambia Mungu sasa, niliona mvula nikasema basi Mungu, leo kisoma liko itaribika. Wewe ndio uliumba mvula na unanipatia neno ya kwenda kuhubiri neno yako. Kama neno hili wewe ndio ulinipatia, ukanipatia uvuvio, zuiza mvua. Wenye batafika ni wale ambao ulitayarisha. Sasa mimi nawaona, mimi nasema kweli Mungu yuko hayo. Mvua ingeendelea hamngekuya. Ingekuwa kushikaza tu. Mungu apate kuwabariki. Basi tunaendelesha ujumbe hii. Ninaona Frere Pasteur Baoba alikuwa na uongozi gini nilikuwa nasikia kabisa kwa roho yangu. Basi tunasikia tukamate ile kitabu yetu ambayo tunataka kusoma, iko naeleza juu ya uongozi na inakamata ujumbe unaosema un guide.
Kiongozi.
Kiongozi. Kukuwa na kiongozi au kupata kiongozi ni kitu cha maana mu maisha. Mumwili kukuwa na muongozi Bien.
Ni vizuri.
Unafanya kitu kinye kinapendeza kila mtu sababu ulipata mwongozi. Amen. Mambo ya mwili kwa kwetu mtu mmoja hivi setine iko ushuhuda. Yeye iko mzee. Sasa mzee yake iko mbaya, haongoze wake. Periode ya kupanda mpunga yeye anapeleka mwezi wa kwanza. Anamwambia hapana, mpunga unapandwa mwezi wa 4, sote mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5. Lakini mwezi wa kwanza jua itakutesa. Anasema mureke hapo, mureke.
Muniache, mwache.
Bo anakatalaka uongozi. Anapanga tu mwezi wa kwanza, jua inaipiga hapatake kitu. Ati maana Mungu haikuwayo. Unasema unaona, huyu tena ni mfrere yenu. Acha niseme wazi mara moja. Kichwa yake njoo iko pie. Kukatala kuongozewa unatesekaka. Ukitaka fanya kazi ya biashara, tafuta rafiki maana iko duwe kazi ya biashara.
Anaelewa vizuri
Atakusaidia, atakuongoza. Hapana. Si ya kwenda Dubai, atakuongoza.
kama inahusu
Pia twende Dubai, mtakuongoza angalia mambo inakuwa. Wewe peke utataratara bana kupiga kunjia. Donc uongozi ni kitu cha maana mambo yote. Kimwili naomba unaongozewa. Amen. Na mkiroho naomba unapata mwongozi tu. Sasa hatuwezi ongea juu ya uongozi kabla hatuongee juu ya wana wa Israeli. Baba aliingia pale. Sasa aliingia pale nikasema basi anaguza ku chakula yangu. Haitakatala, nitasema tu. Tutaanza juu ya Israeli.
Israeli.
Israeli biko batoto ya Mungu. Baliana patikana mwinchi ya watu, nje ya kigeni. Amen. Juu balifanya kitu kinyayo ya mzuri, bakausha ndugu yao Joseph.
Vizuri.
Nzala ikaingia Israeli. Bakafata habari ya kwamba nzala chakula inaonekana Misri. Alors, kuanza kule wakati bakaanza enda kutafuta chakula Misri, banaenda kudisa Kanani. Banaenda beba chakula Misri. Fait de fait, Joseph akajifunua kwao.
Mwishowe
Ili ilikuwa trace bao Israeli kwa inaonekana wapi? Misri. Alors, sasa walikuwa Misri, balibakia kule, hakukuwa nchi yao. Balikuwa bageni. Balikuwa kule comme les étrangers donc.
kama wageni
Okay, sasa balikuwa kule, ilifanyika siku moja barudiake kwao tu. Kama huko mgeni fazi, sio niko mgeni mbutembo, utarudia kwangu. Amen. Amen. Israeli balikuwa kule, balikuwa na lakini ewe twe, leo namuka ngele wabo.
kwetu, kwetu, kila mtu anajua kwabo.
Mimi nakumbuka kwabo. Acha baliingia mateso, Joseph akisa kufa, bakasema oh, tunatesekea huku. Ilifo turudie. Amen. Alors, wakati walipokuwa Misri, Mungu yeye mwenyewe aliahidia akamwambia Abrahamu, uzao wako watarudia mtenda mtumwa, watapatikana ndani ya utumwa. Tena kwa mamlaka yangu, mkono wangu wa nguvu nitawatosaka hayo. Donc Israeli walitembea mu plan parfait de Dieu.
Mpango mkamilifu wa Mungu.
Habakuingia mu Misri juu ya dhambi. Balilisha tu ndugu yao. Ile ndio iliacha wanaingia wapi? Mu Misri. Hapana, ile hakukuwa ingine problem. Mwe kusudi ilikuwa tu ile.
Tatizo
Sasa walikuwa mu Misri, iliomba siku moja batoke selon la parole de Dieu.
kulingana na neno la Mungu.
Wakati walipotoka hayo, Biblia inasema Mungu mbele kuwatosa hayo akatuma nabii, akaruhusu Moize azaliwe na biko hayo.
Musa,
Moize akakuwa mtu mzima biko Misri. Moize, Mungu akaambia, akasema huyu mtoto ambaye anazaliwa njoo atakombolaka Israeli huku. Kuanza mubebe akuwe sio pastor MAYAWELE hapa, nabii kunafanya hivi, nabii kunateseka, nabii kunanuba donke. Watoto wa Mungu wakateseka. Heureusement mama yake Moize akamwambia Moize, hauko sawa wengine mama, papa, umezaliwa huko ainsi le Seigneur juu yako.
bahati nzuri Musa, hivi sema Bwana
Walisema wewe unapozaliwa wewe utatukombolaka huku, hauko Mumisri, wewe uko Mwebrania. Alikuwa namuonya ile na biko mchuma, biko mnyumba ya mfalme. Hata uko naikala hapo unakula maziwa, tunakula mabido bido, lakini hauko hapa.
mazuri mazuri.
Uko hapa, uko hapa kwa eta, uko mtoto yangu. Habari.
Sana hivi hivi événement ilipita hivi baba.
Yatendo
Akampatia historia jinsi mambo ilipitika wakati alipozaliwa.
mpatia historia.
Ilikuwa rizika ukufe, tulienda kutia kumai, juu ilikuwa halali mtoto mkiana Mwebrania akufe tu kuanza mwaka 0 mpaka miaka 2. Bandugu wako mingi balikufa, watu balikufa. Ila wewe ulipona kwa neema. Amen. Moize kuna sikia, iko nasikia mafundisho, iko nasikia maonyo ya bazazi.
Musa
Biblia inasema Moize akaanza jifunza karate, aliwaza bino jeu de boxe kitu pitaka zamani ni jeu itaachaka na kombola bandugu yake ngume kwa ngume.
ni kupigana mangumi,
Kwasi ilikuwa haikukuwa njo vile. Ilifanyika plan parfait. Mungu ndio apasule njia.
iliomba kwa mpango mkamilifu.
Israeli bila kwenda mbali, Mungu akampatia Moize uwezo, akaanza tembea na mamlaka.
Israeli
Sasa akawa Mumisri. Sasa aliwa Mumisri, mon frère. Silikuwa tabani bakamtafuta.
yangu
Ilikuwa terrible. Musa akakimbia kwa kwenda kwa haraka.
ni hatari.
Musa akakimbia. Israeli bakateseka tena nyuma ya Musa. Ambo mumoya wenu Musa saua Mumisri. Sasa hapa mnateseka. Nyuma ya Musa Baisraeli baliteseka sana. Musa anapatikana kule kujangwa, iko nasoma kondolo ya baba mkwe Zetro, akafikia kuwaza sasa nyuma yangu bandugu yangu biko haye. Maana Mungu alisemaka bongo na bazazi ke nitakombolaka Israeli. Wakati Musa alikala kuna chunguza ile kitu, iko nachunga makondolo. Sasa maana mission na ratamake mama alikuwa ananiambia bongo. Ilikuwa tu bongo hivi. Mais Mungu voilà, c'est le temps maintenant.
Wakati sasa njoo ile kanisa
Église, tuko naenda, tuko bageni mudunia. Mungu na sonje kwenye utaenda.
kuna wazia
Mungu nawaza nitaenda wapi? Mbinguni inafanana namna gani? Meo hivi nitaenda kweli? Mtu mzima anawazaka juu ya vile kuna amini.
maisha yenyewe kunaishi
Biblia inasema Musa saa aliwaza vile, Mungu anasema njoo saa kumtokelea sasa. Saa Mungu alimtokelea, mnajua habari, ukichaka cha moto, Mungu akamwambia sasa, ninaona mateso watoto yangu. Kwanza depuis niko kule ndio unaona Mungu. Ninasikia kilio yao, ninaona magumu yao. Nilisa kuwa mzee, mwini ndio unaona leo. Sasa mimi nakutuma hayo. En temps voulu, en temps prévu de Dieu, wakati Mungu aliruhusu kila kitu kuna wakati yake.
kwa wakati unaostahili, kwa wakati unaotayarishiwa na Mungu.
Wakati kutoka mshida iko, wakati Mungu anakumalizia jaribu iko. Kama haiyafika saa utateseka tu. Itakuwa ndile Mungu haiko na iko haya. Wana wa Israeli walisalamande. Maana Mungu usemaka bongo, tortosaka huku.
Nanungunika,
Maana unaona badilia sana. Bakasema makaku papa.
nasema matusi mabaya.
Mungu anasema wakati yangu haiende. Ile wabatoke hiyo kumkono wa kuume ya Bwana tukamate mali pale. Un guide page 13
Kiongozi, fungu la 13,
paragraphe yake 49.
fungu la 49.
Mtu mmoja anisomea Kifaransa mzee. Nasi Kifaransa hiyo tukasoma huko nani?
Najua Kifaransa ndicho tulisomaka.
49.
Fungu la 49.
Quand Israël a quitté l'Égypte
Wakati Israeli ilitoka Misri
pour aller dans le pays promis,
kusudi iende katika nchi iliyoahidiwa,
dans Exode 13, 21,
katika Kutoka 13:21,
Dieu savait qu'il n'avait jamais fait ce trajet auparavant.
Mungu alikuwa anajua ya kama hawayaka safiri ile njia mwanzoni,
Un trajet de seulement 40 miles ou 60 kilomètres.
safari ya kilomita 40 tu,
Mais ils avaient quand même besoin de quelque chose pour les accompagner.
lakini hata hivyo walikuwa wanahitaji kitu fulani kusudi kiwashindikize.
Mbele nao kutoka Misri hata makilomita zilikuwa mimi niliomba bapata wa Na wanafika. Sasa hii njia yenyewe watapita, mbona iko njia nyingine? Mungu alitengeneza ingine njia juu, anajua pourquoi. Sasa iliomba wapate muongozi wa kuwaongoza mwile njia yenyewe walikuwa hawajui. Tena Mungu sasa.
Ils se seraient égarés.
Wangepoteaka.
Alors, Dieu leur a envoyé un guide.
Kwa hiyo Mungu aliwatumia kiongozi.
Exode 13, 21.
Kutoka 13:21.
Quelque chose comme ceci.
Kitu fulani kama hiki.
J'envoie mon ange devant vous,
Natuma malaika yangu mbele yenu, nguzo ya moto,
la colonne de feu, pour vous garder dans le chemin,
kusudi wachunge katika njia,
pour les guider jusque dans ce pays promis.
kusudi waongoze hata ile nchi iliyoahidiwa, kusudi wachunge.
Pour vous garder, Amen. Ile vitu nguzo au wingu ilikuwa mbele yao juu ibachunge munjia. Muongozi iko na obligatoire kuchunga wenyewe na ifali achunge ile nguzo ya moto au wingu ichunge kuchunga. Ça c'était premier point.
Ilikuwa nukta ya kwanza.
Na kuongoza. Merci Seigneur. Unaona hii kazi mbili ya wale ule muongozi leo wafanye juu ya wana wa Israeli.
Asante Bwana.
Voyez, abachunge.
Unaona,
Kungekuwa na hitaji wao wanakuwa na hitaji, yeye arépondre.
ajibie,
Bangekuwa na njaa arépondre.
ajibu
Bangekuwa na kile kabezu angerépondre ule muongozi iko obligé abebe mzigo yao.
hitaji fulani, angejibu. Anashurutishwa,
Unaona? Na munjia habangipotea juu muongozi alikuwa obligé abachunge tu droit.
shurutisha.
Telemo.
Et les enfants d'Israël suivaient ces guides,
Na watoto wa Israeli walikuwa wakimfuata yule mwongozi, nguzo ya moto usiku
la colonne de feu la nuit, la nuée pendant le jour.
na wingu mchana.
Quand elle s'arrêtait, Israël s'arrêtait.
Wakati ilikuwa inasimama, Israeli ilisimama vile vile.
Ah, haleluya! Ule mchungaji sasa na baongoza ile nguzo inasimama, Israeli haingepita mbele. Na wanasema sasa kwa tusimame.
Ni nini?
Kusimama yake yeye anajua pourquoi anasimama.
Kwa nini?
Amen. Il faut basimame tu, batendea muongozi ya ule kiongozi tu. Twende mpendo.
Quand la colonne de feu faisait route,
Wakati nguzo ya moto ilikuwa ikiendelea,
Israël faisait route.
Israeli vile vile ilikuwa ikiendelea.
Nabo sema safari ya machuka tuna twende.
Safari inaacha tuende na sie.
Nao habaki pita mbele ya kiongozi. Merci Seigneur.
Asante Bwana.
Bangifata nyao ya kiongozi. Twende.
Et quand il les a eu amenés près du pays,
Na wakati aliwaleta karibu na nchi
et qu'ils n'étaient pas dignes d'y entrer,
na walikuwa hawastahili kuingia,
il les a conduits dans le désert de nouveau.
aliwaongoza katika jangwa upya tena.
Haleluya! Kwesi benye balitoka Misri, haiko bote baingie mbio mbio kwanza. Il faut la formation.
Naomba mafunzo.
Kisha akabaleta akasema endelea yake na yenu.
Njia ya zamani ndio hii, hawatapita hapa, mnajua njia, mimi nawapitiza tena hapa mjangwa,
Si bangana balo banasentinele. Roga balalia hano. Umubalala. Kangaba timba yaho.
tena mimi nawazungurusha tu pale, anajua kwa nini
Anajua pourquoi. Mungu naona vile Mungu alifanya mambo mbali na mawazo yako. Baba anaanza banatoka na bebe zuri wanataka tunachambua banafika.
ile siku siku
Haiko hivi. Unaamini leo unaweza kutembea mbinguni leo leo. Tuza kwa bazee. Mungu anatuforme.
unatufunza tu, watufunza
Anatuforme tu. Nilikuwa nasema inakuya iko formation tu.
kwa mafunzo hili.
Basi mnaweza mzai wake hivi zamani. Tuko na hata zeka mjumbe. Tuende mzee.
Dieu ne voulait pas y entrer avec eux.
Mungu hakupenda aingie mule pamoja nao
Hakupenda baingie hivi hivi tu weupe.
urahisi tu.
Hapana. Hizo kunakuwa tae. Mungu anatengeneza kuingia pahali patakatifu, kuingia mwinji ya raha, kuingia mwinji ya ahadi.
Kwa taye.
Anachorwa
Mungu anaanza tuchora, kutuchora. Eh? Kututengeneza bien. Sio leo tuko mkazi ya Mungu kututengeneza par sa parole.
kupitia neno lake.
Telemuka pale chini. Inaisha. Kwa mama Lumani.
Maisha ndio.
Kamata samandiko yetu ya Jean 14.
Yohane 14.
Ilomba Israeli bapate kiongozi wa kuwaongoza na kuwachunga njia. 14 au verset 5.
Yohana shairi la 5 nasema hivi: Tomasi akawaambia, akamwambia, Bwana, hatujui pahali unapokwenda na tutajua njia namna gani?
Thomas akamwambia, hatujui kwenye huku naenda. Tutajua njia namna gani ya kuenda hayo? Il fallait un conducteur.
Niomba kiongozi,
Ilomba kiongozi wa kutuongoza, hatujue njia. Mtu anaona na hamu ajue njia papa. Kwenye tu kunaenda haujui. Tu kunaenda mbinguni haujui mbinguni. Atotaka kayo me mwingine siasa. Ulitoka mpolitike, mama na baba yako wakakutanana, unazaliwa unaonekana mdunia. Sasa kurudia hayo, ça demande.
naomba
Ça demande mwenyewe alikuletaka mdunia, yeye tena naomba na kuokia na joki na wewe, sio akurudishe hiyo kwenye ulitokaka.
naomba na wewe
Haleluya. C'est ça.
njoo ile.
Telemuka.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Tomaso,
mimi ndimi njia
akamwambia mimi ndio njia, kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu hakuji kwa Baba ila kwa mimi.
Mtu hawezi fika kwa Baba kwa mie kwanza.
Kama mngalinijua mimi,
Ungalinijua mie Tomaso,
mngalijua Baba yangu vile vile.
ungalinijua baba yangu vile.
Na tangu sasa mnamjua na mumemuona.
Na tangu sasa hivi umemjua yule Tomaso na umeshamuona. Tomaso alipenda ajue njia, aliulizia wengine na walisikilia hapo huko ni Bwana mama mjendeke ndio.
Nauliza vizuri,
Iya ndio Mungu akaenda akendienda akendienda.
na iko nasema ataenda, ataenda,
Makelo akaende wao.
ataenda kwabo, anarudia kwabo,
Akasube wao. Kesiko senzida.
na hatujui njia ya kwabo kwenye atapita.
Aho akelaba. Omundu manene hamwe nikukwama.
Mtu akipenda mfuate, atapita wapi?
Akelaba hai. Ije Thomas dina mabuja di.
Na Tomasi akajiulizia basi, akauliza, mimi nauliza kweli mwalimu,
Mama buja haki. Mwalimu. Haleluya. Asipo senzira.
hatujui njia na kwenye unaenda hatujui hiyo.
Leo kama basi basiyo. Kisi mwalimu.
Tafadhali, tafadhali mwalimu, utuonyeshe njia.
Tukabanayo. Yesu satahuna.
Yesu hakunyamaza, Yesu hakunyamaza kwa sababu anajijua.
Yesu satahuna. Paskana yasi. Amabla Tomaso.
Akasema, Tomasi, mimi ndimi njia, mie ndio uzima ya milele.
Ninjenjira. Ninjengebe. Eyekota. Wamuwa.
Umesikia?
Omuntu sanga banakatirisa.
Mtu hawezi pata kanjia kafupi kwenye kanaweza pita kwenye Baba mwenye amenipata mimi, Baba yangu ni mimi.
Akaikira omushakulu wawe. Oyame misunga. Baba wa inje. Anabafunga bote. Wote wanasema manake huyu mtoto mwalimu, huyu ndio tu njia, huyu ndio tu uzima. Hakuna ingine njia. Mungu atusaidie sana. Yesu alijibu mzuri. Tukamate sasa nabii. Ndani ya page 9.
Kurasa wa 9 fungu la 33.
Paragraphe 33.
Dieu envoie un guide.
Mungu anatuma kiongozi
Et Dieu veut que vous vous souveniez que c'est là le guide qu'il a désigné.
na Mungu anapenda mkumbuke kama ule njo kiongozi mwenyewe yeye aliamua
Mungu anatuma kiongozi. Na kiongozi si Yesu.
ni Yesu.
Amina. O Mungu ni mtima yeye.
Mungu ni roho
Sio mwalimu akatuambia maneno hapa haya. Naona tunaelewa mambo yote. Mungu anatuma kiongozi. Aba watu hawatarudiaka huku kama wewe hauoni kwa mtoto yangu kwenda hayo. Wewe bakuie mbele bakokote uko mwalimu, ukuwe mwongozi, ukuwe kiongozi, wewe njoo bakuone mbele. Alimtuma na sababu. Juu hakuna mwana yeye njia isipokuwa Yesu yeye mwenyewe.
isipokuwa Yesu,
Shuka sasa pale chini.
Et nous devons nous souvenir de lui.
na tunapaswa kukumbuka yeye.
Il est dit ici, Jésus a dit, Je ne vous laisserai pas, je ne vous délaisserai pas.
Imesemeka hapa hivi, Yesu alisema, Sitawaacha kamwe, lakini taomba Baba na
Mais je prierai le Père et il vous enverra un autre consolateur.
mfariji mwingine.
Haleluya! Nitaomba Baba naye atawatumia msaidizi, yaani mwongozi. Ule mwongozi unakuya, anakuya fanya nini? Mwongozi shuka, anakuya fanya nini?
Et ce consolateur, quand il viendrait, il nous guiderait dans toute la vérité.
Na yule mfariji wakati atakuja atatuongoza katika kweli yote.
Haleluya! Satakuya sio unampata, anaingia ndani yako, utajua kweli njoo hii. Vous connaîtrez la vérité.
Mtajua kweli kwa sababu muna mwongozi ndani yenu,
Parce que vous avez un conducteur en vous. Ah! Mwenyewe una conducteur ndani yake na yake iko kweli. Shuka pale chini.
Et la parole de Dieu est la vérité.
na neno ya Mungu ni kweli
Et la parole est Christ.
na neno ni Kristo.
Ah! Ule kiongozi ndio Kristo. Dans Jean, qu'est-ce qu'il a dit?
Katika Yohana alisema mwanzoni kulikuwa neno, na neno ilikuwa pamoja na Mungu, na ile neno ilikuwa Mungu yeye mwenyewe.
Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole elle a été Dieu lui-même. C'est-à-dire que la parole était Christ.
Ndio kusema ile neno ilikuwa Kristo, yeye ni Kristo.
Il est Christ. Alléluia. Wamabwana. Suluwabua.
Il a dit, je suis le chemin, la vérité, la vie.
Alisema mimi ni njia, kweli na uzima.
Il est la parole.
Yeye ni neno.
Au commencement était la parole,
Mwanzoni kulikuwa neno,
et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu.
na neno ilikuwa pamoja na Mungu, na neno ilikuwa Mungu.
Et la parole a été faite chair.
Neno lilifanyika mwili
Elle a habité parmi nous.
na akaishi katikati yetu.
Alors, si nous suivons le vrai,
Kwa hiyo kama tunafuata ule wa kweli, ule muongozi wa kweli, Roho Mtakatifu
le véritable guide, le Saint-Esprit, il devait nous dire ce qu'il avait vu
angepaswa kutuambia kile ambacho alionaka
et ce qu'il a entendu.
na kile ambacho alikisikia.
Ule kiongozi atakuya, atakuambia yenye yeye aliona hivi na yenye alisikia. Ule mwongozi kwambie hawezi tudanganya, alitoka kayo, anaya vyayo, anasema yeye ndio tu njia ya kurudia hayo. Shuka au maliza.
Il devait nous montrer les choses à venir.
Alipaswa tuonesha mambo yatakayokuja.
Amen. Voilà.
Njoo ile
Il vous le montrera. Il vous montrera les choses à venir.
atakuoneshaka mambo inayokuja.
Atakuonyesha vingi viko nakuya, vingine viko na vichapo kumwacha dunia yanakuonyeshea. Sasa kwenye mko madodo njoo hapa.
Kuko mafuta
Francis.
36
Kwenye nanijengaka, mimi najua mimi nitabajenga.
Ah.
Muyote kwenye naniingia tena zaidi duidu njoo hapa sasa.
inaingia sana.
Alors, nous y voilà.
Kwa hiyo sie njoo pale pale
Tumefika. Un
Guide. Kwenye kiongozi yeye kama vingayo ndio tuneho.
pale, tuko pale,
ndio guide.
kiongozi yeye ni kiongozi
Il est le guide auquel Dieu a pourvu.
mwenye Mungu alitayarisha,
Or, nous traversons une région sauvage.
japokuwa tunapitia wakati,
Nchi ya pori.
tunapitia nchi ya pori,
Na njia ya pori pori, njia ya pori, ukitembea mpori na wewe ndio utapotea. Njia kwenye haiko anako endelea mambo bahari.
njia inatafuta hapa na utatangatanga
Oketaratara. Aho tamahika hao.
kwenye tumefika, njoo pale,
Tulole muliro baba.
Nous sommes en route vers quelque part.
tuko munjia kwenda mahali fulani,
Tuko munjia tu tunaenda fazi tu. Tusaongoka tuko munjia tunataka inakalaka pale badi.
mahali fulani, na
Et nous ne pouvons pas nous débrouiller sans le guide.
Hatuwezi kujitafutia kila kiongozi.
Haleluya. Unasi enzira ku.
Unajua njia wewe? Hapana.
Hautajidébrouiller.
Hautajitafutia.
Usiende hotu.
Ubakie tu pale.
Unawewe musomeni ono.
Uangalie huyu muongozi kama atatupitiza wapi ile bure.
Ngekibana bya hai. C'est tout. Sasa nous, bahati yetu wakati tunampata.
Sasa sie
Jeremia, so unapata kiongozi, ule kiongozi haiko batu wote, iko ya mtu pekee yake. Ukishamupata ta usamupata muko naye, soyez à l'aise,
ujikuwe huru ama utulie,
soyez dans la paix.
kuwa na amani,
Umenye muko na mabihika tu nasi nakoma oyo ngai komema biso yende ayebi nzela, asiazinga na maboko awa naza na motema nazanga polele awa naza okende na ngai nakobanga eloko te oye azinga na maboko.
ujue ya kama hapa nishafika, sijui nishafika. Huyu mwenye atatubeba yeye ndio anajua njia, asha nikamata kwa mkono. Hapa niko natulia, hapa niko najitembelea mie, sitaogopa kitu kwa sababu yeye kamata kwa mkono.
Aiye, twende.
Nous sommes en route vers quelque
Njia kwenda mahali fulani,
et nous ne pouvons pas nous débrouiller sans les guides.
na hatuwezi jitafutia pasipo mwongozi.
Que personne ne s'avise d'essayer de substituer un autre guide.
Laiti mtu asijitume kutafuta mwongozi mwingine,
Usi anasema bien.
asijitume kumbadilisha,
Mtu asibadilishe ule kiongozi akuwe mwingine.
Mtu asijitume kujipambalika kutafuta mwingine kiongozi ndio akuongoze, ewe mabingwa.
na umekufa.
Haleluya! Mwongozi ni huyu, c'est Christ.
Ni Kristo, na Kristo ni neno yake,
Et Christ c'est sa parole. Usijitume kutafuta ingine itakusaidia munjia, haiko mbali na Yesu Kristo, mbali na parole, hauna njia haukwake.
bali na neno.
Twende.
Si vous le faites,
Kama unafanya vile,
celui-là vous sortira de rang.
ule atakutosha kunjia.
Ukifanya toka pambalika na mama ngranga yesa sasa
Shaona hata kama wewe hajui njia,
Unapatana na ule usana njoo ule anayo njia, ero tunaachana na ule ero ehe, kama lekani.
tunaachana
Mungu ni Mungu wa wivu. Amen. Kama lekani ehe, mwene no yu na indende na bandu bwana.
tunaachana, ndio uende na huyu na mimi nenda na watu wangu.
Twende.
Ce guide ici, c'est lui qui connaît le chemin.
Ule kiongozi pale, yeye ndio anajua njia,
Il connaît chaque pouce du chemin.
anajua kila hatua ya njia.
Anajua kila hatua ya njia. Kwenye kuko shimo ya kuangukia njia, anajua hapa ohe. Anajua hapa hapa. Mwase bolobolo.
Ukie polepole, ukie polepole.
Mwase bolobolo. Puisque yo anasema mama ikano mkecho mkenda mkecho atema tu irano tu.
Yeye anajua pale. Mkifika hapa mtapita ho hivi.
Yo anasema mkono.
Sisi mzee atuambiaka hapa hivi. Yeye anakuambia pale utavuka.
Nyubo si mkela hano.
Naona nyewe wote mtapita pale.
Sawa, twende.
Il connaît chaque pensée qui est dans votre cœur.
Anajua kila wazo yenye iko ndani ya moyo wako.
Kwenye nilisema mimi nasikia mtamu njoo pale. Yatosha akukamate akuongoze, hata kuongoza na hayo yenyewe kwa wewe. Mungu anatuita anajua yenyewe kwa roho yako. Na saa hii kuna hiyo Mungu haiko sawa mwongozi wa watu anaongoza sawa Mungu yeye mwenyewe. Na ndio kunayo Twende baba.
Il connaît chaque pensée qu'il y a dans votre cœur.
Anajua kila wazo iliyo ndani ya moyo wako.
Il connaît tout le monde qui est ici.
Anajua kila mtu mwenye yuko hapa.
Il sait qui vous êtes
Anajua uko nani
et ce que vous avez fait.
na kile ambacho ulifanya.
Haleluya. Anajua kama uko nani. Mwenye anamjua iko. Mwenye anamjua iko. Anajua kama uko nani. Anajua vile utafanya na leo. Haufanyiki kitu kigeni. Anaona na leo itafanyika hiki. Leo itafanyika na hiki. Ule conducteur ikone.
Yule mwongozi anajua, anajua,
Ikone. Haleluya. Hamu yangu utapenda uolewe. Salama. Sana kuyua. Il te connaît. Il me connaît moi-même.
anakujua, ananijua mimi mwenyewe, anatujua sote hapa, anajua washemashi,
Il me connaît nous tous ici. Il connaît les diacres. Huyu kiongozi iko bien. Umemaliza? Maliza.
Il connaît tout à ce sujet.
anajua yote kwa watu wake.
Il est le guide de Dieu, le Saint-Esprit.
Yeye ni mwongozi wa Mungu, Roho Mtakatifu, na
Et il vous révélera des choses.
atakufunulia mambo, atasema mambo yenye alisikia.
Il dira les choses qu'il aura entendues. Il peut répéter vos propres paroles.
Anaweza rejelea maneno yako mwenyewe,
Il peut dire ce que vous avez dit.
anaweza sema kile ambacho ulisema,
Amen.
Amen.
Vous dire ce que vous avez été,
anakwambia kile ambacho ulikuwa, kile ambacho uko, wapi unapokwenda.
ce que vous avez, où est-ce que vous allez. Un guide.
Mwongozi.
Wasingia. Wasingia tabi.
Asante.
Nasi wasingia profeta wawe. Ai.
Asante nabii wangu.
Ai. Mungu wasingia.
Mungu asante, Mungu asante.
Mungu wasingia sana. Kusukumba na twasi.
Akumbe Mungu anatujua
Na nitaile tusana siyo.
na ile mitego yetu anaijua.
Mahitaji. Yeye. Haleluya. Tuliaoma.
Tuko pamoja?
Ai, nama hali.
Kosa kama niendee wapi?
Un guide page 5.
Ngozi kurasa wa 5.
Page 5, paragraphe 13 et 14.
Kurasa wa 5 fungu la 13 na 14 ndio.
Ihi.
J'aimerais prendre les quelques minutes
Nilipenda nikamate dakika chache itakayofuata
qui vont suivre pour attirer votre attention sur le mot guide.
kwa ajili ya kuvuta makini yenu kwa msemo wa kiongozi.
Un guide.
Kiongozi.
Vous savez, j'ai eu pas mal d'expérience dans le bois.
Unajua, nilipata zoezi mingi kwenye miti.
Un guide.
Kiongozi,
Quelqu'un pour vous montrer le chemin.
mtu kwa ajili ya kukuonyesha njia.
Vous devez avoir un guide.
Unapaswa kuwa na kiongozi
Si ni kweli? Unaenda unaona hapa sasa hapa. Iko sawa, juzi tulitembea na pasteri. Tunafika kile kipale ati haiko njoo hapa, haiko.
mahali fulani,
Turudie tena. Kiongozi anataka tupeleka mubaya. Yeye mwenyewe alipotea na wewe unapotea. Sio Butembo. Haleluya. Il faut unakuwa na confiance na kiongozi.
unapo tumaini.
Amen. Unajua huyu hawezi nipoteza. Unamwamini. Oh, merci frère baba. Dieu bénisse richement.
Asante Mungu akubariki sana.
Twende mzee.
Vous devez avoir un guide quand vous ne savez pas où vous allez.
Unapaswa kuwa na kiongozi kwa sababu hamjui mahali mnapokwenda.
Et comme j'ai l'habitude de la chasse,
Na jinsi nina tabia ya kuwinda
et partout dans le monde, j'ai eu l'occasion de rencontrer des guides.
na mahali pote ulimwenguni, nilipata fursa ya kukutanana na waongozi.
Je suis moi-même un guide.
Mimi mwenyewe niko kiongozi.
Branham alikuwa mtu wa pori ye. Sasa si watu wa pori, ukienda mpori kwenye wao haujui. System yetu njoo hii sie. Na mimi na niko wako. Unaangalia kunjoti hapa, usisahau unavunjaka miti unavunja hivi.
Vous mettez ici.
Unavunjaka hivi. Sasa rudia tu, si yenu.
Alama
Mungu nasikia. Kubatu ya pori banayua ile. Kubawindai kubategai banayua ile. Navunjaka hapa nje. Kama kuko kanzia kwa kubukia anavunja mwingine hapa, anavunja mwingine. Au anatia ingine chini. Ile itamsaidia kukuongoza. Ehe. Amen. Na sasa baba manyama yako kule. Ukati kitu la muhanda. Ah
Tafuta nafasi nyingine, njoo hapa, njoo hapa.
Jua furaha kuwa nyama nataka tu na kuponya mkendi hera.
Utapotea.
Telemuka pale chini tumalizie pale chini.
Je suis aussi guide dans le Colorado.
Mimi mwenyewe ni kiongozi,
En effet, je connais la région.
kwa hiyo ninajua ile mahali.
J'ai été ouvrier dans des ranchs.
Nilikuwa mfanyakazi katika ile park,
Alors, je peux être guide dans le Colorado.
kwa hiyo ninaweza kuwa kiongozi huko.
Amen.
14. Hein?
Ndio 14 sasa.
14.
Or, un guide doit connaître le chemin.
Japokuwa kiongozi anapaswa kuwa anajua njia,
Il doit savoir où il va
anapaswa jua wapi anakwenda na kile anachofanya
et ce qu'il fait et comment prendre soin de vous sur la route.
na namna gani kuwashughulikia njiani.
Yule kiongozi anapaswa kujua njia. Hapana kutatone.
Hapana kusitasita.
Tunafika mkilometa moja tuairika kama hela tusubiri tutashika kusha tufre.
Akose tutapotea, turudie nyuma.
Usafika mwa kilometer ulisakamata na Botswana.
Kilomita 1.
Ah, yetu tusubiri tu.
Na turudie, turudie, turudie.
Tusubiri. Tutafika siku gani? Na kutatone hivi changu.
Na ile kubabaika, kusitasita.
Unajua njia ma? Unajua hata njia? Keje swali.
Ati Mungu asifiwe.
Anasema na anajua hamu nyinyi mko nayo njia hii. Mnakuwa na kiu ya maji anajua. Sasa sasa kiu ya maji. Kwangu sipendi kula sombe baba sipendi, anajua kiu yako. Anajua. Mfano Mungu anafanya quelque chose.
Nafanya kitu fulani.
Mungu yuko wazi. Sasa siku moja toto kwa assembly. Sasa toto kwa assembly kwake hakuna kitu chochote baba. Watu watu zake sombe, watu zake lenga basi so watu zake. Sasa hakupenda kule sombe siku ile. Bali direct siku ni c'est Dieu de miracle.
Mungu wa miujiza, Yesu wa miujiza.
Jésus de miracle. Akasema mimi na experiment vitu kwangu leo.
Nitafanya zoezi
Akasema sipendi kula na samaki, nitakula njaa nyama kwangu. Iko imani hiyo kusema hivi na haona ladha. Akaenda fika kwake frère. Chose étonnante, vitu vya kushangaza.
kitu ya kushangaza.
Yenyewe nipatie na mie sehemu ya imani kuniongezea badii. Njoo ushuhuda heko zake. Akasema ah, Mungu, sipendi kula samaki, sipendi kula sombe, sipendi kula siso, sipendi kula na nini na kihembe. Nyama tu. Akaingia kwa mafika yake. Mungu anasikia bien. Fulani sasa na wewe. Akaingia kwa mafika, akaona makako. Na iko mzima yule makoni. Makako si vile haki inakuwa kula bani hapa na Mungu. Anaona makako yule ya makoni kukitanda. Kakamata pale nini hii ya kufurisha kwa moto ndio nini? Kipuli mwa hivi. Sasa mpanga haikuwa sasa. Mpuli tu bana kamata, oh mama enjoy hii. Bora tu kichwa ile ndio samaki nini makako. Oh, inailabika. Akapanda kuyuru kwa kuzunue kasonga yeye. Kapanda kwa kokota makako baba. Akapika magoti ti baba. Kosi kwa Mungu wa miujiza baba. Leo nakula nyama. Maneno yako unaniombea nyama. Ah. Mwambia Mungu haiko. Wewe ujumbe mkanisa nini kunaongoza? Eh? Eglize. Mungu sana.
Kanisa.
Si unamaliza? Akatushindia mkanisa ilikuwa vitu sawa ndoto papa pastor. Yenyewe mimi nikasema kwa makako. Akafanya bia kunipelekea agosto anipelekea kihinga makako asa pastor. Yenyewe ulihubiri. Keje wewe.
Ati Mungu asifiwe.
Wakati mchungaji anamwombea baraka sio
Kusudi msipotee.
Un guide, c'est un homme qui a été sélectionné.
Kiongozi ni mtu mwenye alichaguliwa.
C'est l'État qui sélectionne cet homme-là.
Ni serikali ndio inayochagua ule mtu.
Wanataka muangalie na kumupima leta.
Serikali.
Eske oyo anasericheka musutu kabisa.
Je, huyu anajua kuangalia pori kabisa?
Sawa kwetu kwa bapisteri. Bebe banangoza na rasonage kuida bale banguna. Kwetu kwa bapisteri. Sasa ule pisteri asiko mtu bofu bofu. Ako mtu mnyeko ikenge. Mwenyewe anajua pori peye.
Mwenye makini chonjo.
Kupita Nzenga Kabalwa mpaka Racha Lose Lose Nduma mpaka kuparke haiko na mbao hivi azunguke atukie kilia haiko mwendo. Wewe utaweza hivyo? Uliomba un conducteur wewe anajua haya.
Naomba kiongozi
Njoo lete na shoka bana itaka. Mukui benye banayua pori banani. Mimi najua pori kwanza. Leo najua pori kwanza. Ni kusema sawa soda banakuya kwenda kuatakia babandi, yeye mnaweza kuongoza ndio. Lete na bayo.
Serikali.
Twende tusuke pale.
Et maintenant, quand vous partez en excursion
Na sasa wakati mnaenda huko mkitembea katika mahali ya pori
dans une région sauvage où vous n'avez peut-être pas l'habitude d'aller, il n'est pas bon que vous partiez sans en avoir un.
ambapo hamzoei kuenda, si vizuri, si vizuri kuenda bila muongozi.
Franchement, il y a des endroits où on ne peut même pas aller sans en avoir un.
Kweli kweli, kuna mamahali ambapo hauwezi kuenda hata pasipokuwa na kiongozi.
Par exemple, au Canada, le guide doit signer votre permis.
Kwa mfano huko Kanada, kiongozi anapaswa kuweka sahihi
Mungu nasikia kule ku Canada kule wanajua piste oyo ndio kiongozi. Uko unapeleka watu kupori au quelque part, hautawapeleka kama hautie sahihi.
mahali fulani.
Wale watu unawapeleka biko mkichwa yako, biko mkichwa yako kule ku Canada unaanza kasinye omalia unasienze sindukata la bana sinya hano
Unaweka sahihi, unaitika ndio. Unajua njia ndio. Si wewe unapeleka hawa, weka sahihi hapa.
omuma kuwa maruchana niwe wanaleka omuma kubwa masala sana nao muma kubwa wakibakia hayo ndiko juu yako.
Mtu akilumia wewe na njoo unaacha.
Twende mzee.
C'est pour le garde-chasse.
Ni kwa ajili ya wakuchunga mawindo.
Il doit s'inscrire.
Na katika ile mwendo anapaswa jiandikisha,
Il doit s'inscrire. Et vous êtes sous sa responsabilité.
na muko chini ya wajibu wake.
S'il vous arrive quoi que ce soit,
Kama inawafikia haizuru nini, yeye
il en est responsable.
Uko nasikia kitu kinabafikia kia mubaya kule, yeye ndio iko responsable yeye.
anawajibika. Yeye ndio anawajibika.
Ule kiongozi haiko mtu bure bure, haiko mtu akuziakia, haiko mtu akudharau, haiko mtu akuchukia, haiko kubishana naye. Tuendelee.
Il doit prendre soin de vous.
Anapaswa washughulikia,
Il doit voir à ce que vous ne vous égariez pas.
anapaswa aona ama kuwa makini kusudi msipotee.
Il doit s'assurer de ne pas vous envoyer quelque part
Anapaswa hakikisha kutokuwatuma mahali fulani
d'où vous ne saurez pas revenir.
kwenye hamtaweza kurudia,
Wamabu.
Et s'il arrivait que vous vous égariez,
na kama inafikia kama mnapotea,
il doit connaître la région tellement bien qu'il pourra aller vous chercher n'importe quand.
anapaswa jua ile fasi kusudi wakati mkipotea aende watafuta hata usiku.
Haleluya. Ndio maana Yesu kuna parole anasema, wote ulionipa Baba, hakuna mmoja atafanya nini?
Potea.
Mmoja akipotea, Yesu kuna problème devant Dieu.
Si kuna tatizo mbele ya Mungu.
Atasema MAYAWELE mairaje.
MAYAWELE amepotea namna gani?
Shile mambo na no aje.
Shida nakosa hapa namna gani?
Oyo haleluya. Jésus obligé chunge kanisa.
Yesu anashurutishwa achunge kanisa.
Amen. Akuchunge tu. Asikuwa na problème siku moja.
Sikuwe na tatizo.
Ndio. Amen. Est-ce que vous terminez?
Ulimaliza?
Basi alifungia mlango kule tunataka aende.
Il doit connaître toutes ces choses.
Anapaswa jua mambo haya yote.
S'il ne connaît pas,
Kama hajue,
il ne peut pas être guide.
hawezi kuwa mwongozi.
Il ne peut pas avoir un permis de guide.
Hawezi jua na ile kitambulisho ya kuongozwa.
Mungu akuchunguze.
Mungu akubariki.
Ukweli. Sikingambia mabili mabitibita.
Katisha kimbia.
Nasi hapa ni hali hali.
Wengine wanatoka mbali.
Tukasoma na kumsomiso tukaenda.
Sema hapa kwa mwisho tunaenda.
Mukeruhusu ngasomeho. Ngasome. Etre conduit.
Kuongozwa.
Page 5, paragraphe 24.
Kurasa wa 5 mfungu wa 24.
Et etre conduit.
Kuongozwa.
Merci.
Nous devons être conduits.
Tunapaswa ongozwa.
Vous savez, Dieu nous compare à des brebis.
Unajua, Mungu anatulinganisha na kondoo.
Et saviez-vous qu'une brebis ne peut pas se diriger elle-même?
Na je, unajua ya kama kondoo haiwezi kujiongoza ayo yenyewe?
Elle va s'éloigner du chemin et s'égarer.
Itaenda mbali na njia na kupotea.
Kondoo haitajua namna ya kutembea. Ikifika pale vile itapotea, inakosa kama iende wapi. Ziko kitu kwa kichwa kiko kietu. Anatukombare na kondoo.
Anatulinganisha na kondoo.
Sisi tuko mfano ya nini? Ya kondoo. Kondoo haijiongozake. Uko nafunga papa tunamaliza mzee.
La brebis ne peut pas tout simplement se diriger elle-même.
Ile kondoo kwa urahisi haiwezi kujiongoza ayo yenyewe.
Elle doit avoir quelqu'un qui la conduise.
Inapaswa kuwa na mtu anayeiongoza.
C'est le berger qui est censé conduire les brebis.
Ni yule mchungaji ndiye anawajibika kuongoza kondoo.
Or, ça se passait là à l'époque du Seigneur Jésus.
Japokuwa ilikuwa ikipitika pale kwa muda wa Bwana Yesu Kristo.
C'était lui le bon berger qui conduisait les brebis.
Ilikuwa yeye mchungaji mwema aliyekuwa akiongoza kondoo.
Tuinamisha vichwa vyetu. Sina uwezo mimi pekee, Bwana uniongoze. Sina uwezo. Baba yangu, sina uwezo. Ndio Baba, niende kwa nani? Mungu wangu, Baba nisaidie. Haleluya. Baba niende wapi? Ye Baba. Tutaomba sie wote ndugu wapendwa, hauna uwezo wa kujiongoza. Ambia kiongozi, baba, dunia inaharibika ano. Ona kila kitu iko.